Trends, like, share, subscribe. Thank you.
Kuna vitu bwana vimekuwa vikikera sana, lakini pia ni moja kati ya mambo ambayo kiubinadamu kusema za ukweli huwezi kusema kwa sababu the way kweli Wema alikosea alivyokuwa anamuuliza sana Mama Kanumba, kwa sababu kila kitu kiliweza kupass the away, lakini pia kila kitu wangeweza kuongea personal na wala si kwenye media. Lakini vile vile Wema hakuwa na tatizo lolote kwa sababu yeye aliuliza tu, lakini mtu ambaye alikuwa anafunguka ni Mama Kanumba. Ambapo baada ya yote hayo hapo basi mtu mmoja ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Tool Silence aliendelea kuchombeza na kuendelea kusema mbona haumjibu Da Wema huku, ambapo Elizabeth Michael aliweza kuongea kauli moja ambayo kusema za ukweli kila mmoja hajaweza kuipenda, baada ya kusema kwamba wewe unaweza bishana na mtu hana nyama. So kitu hicho hapo unaweza kuona ni kitu ambacho hakipo vizuri kusema za ukweli. Mtu yote yule asingekubali mtu yote aweze kuambiwa kitu kama hicho hapo. Ni kama vile unamdhihaki mtu, ni kama vile unamfanya mtu kitu ambacho sicho chenyewe. So tunaona kabisa Wema ni mmoja kati ya wadada ambao wamekuwa na akili kubwa sana, lakini pia ni mmoja kati ya wadada ambao wamekuwa wakiaminiwa kwa kila kitu, kwa sababu ni dada wa taifa Wema Isaac Sepetu, unajua maarufu wake na kila kitu. Lakini kwa sasa hivi bwana, imeonekana kabisa kukuwa tofauti kabisa na Elizabeth Michael baada ya interview yake yeye pamoja na Mama Kanumba. So bwana, kila kitu kingeweza kutokea kwa sababu inawezekana kweli watu hawa hapa walipangiwa wagombane, na ndio maana situation kama ile pale ikaweza kutokea kati ya Wema Isaac Sepetu lakini pia na Elizabeth Michael. So Cook with Wema Sepetu ndo kipindi ambacho kiliweza kusababisha yote hayo, na maneno mengi sana yakaanza kuzungumziwa kati ya Mama Kanumba lakini pia na Wema Isaac Sepetu. So inaonekana kama vile Lulu hataki kabisa kusikia swala la Mama Kanumba, lakini pia hataki kusikia kabisa akizungumziwa kuhusiana na ile situation ambayo iliweza kutokea. So lakini kila mmoja lazima ajue kwamba situation ambayo iliweza kutokea, na pia Wema aliweza kuongea kuhusiana na kutoa ujauzito wa Kanumba. So kitu hicho hapo ndipo ambapo pia aliweza kujilaumu sana, kwa sababu ana imani kabisa labda asingeweza kumtoa mtoto yule pale, ndio isingekuwa chanzo cha yeye kuweza kuzaa, kwa sababu ana imani labda kwa sababu ya kufanya zile abortion kuweza kutoa mimba, basi ingeweza kumpelekea yeye kukosa kuzaa. Lakini it's not a big deal, lakini big deal sana kwa mtoto wa kike kushindwa kuzaa, lakini it's not big deal kwa vitu ambavyo ameweza kuongea, kwa sababu amekuwa akiongea ukweli wake kutoka moyoni mwake, kwa sababu hajataka tena kila kitu kijifiche, kwa sababu ni kama vile anakuwa anajidanganya mwenyewe. So tumeona kabisa Wema ni mmoja kati ya watu ambao wameendelea sana kuweza kuatakiwa na watu tofauti tofauti, ikiwa pia Elizabeth Michael ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kufanya kitu kikubwa, lakini pia wameweza kuzidi kumshambulia Wema, kitu ambacho kusema za ukweli ni kitu kibaya, sio kitu kizuri sana. Lakini pia watu wengi wakijiuliza why Wema aliweza kusema mambo yale pale katika interview katika Cook with Wema Sepetu. So kitu hicho hapo ndo kiliweza kusababisha yote hayo, na Lulu ndipo alipoanza kuwachamba wote, kuanzia mama mkwe, kuanzia Wema, kuanzia kila mtu ambaye aliweza kutakiwa kuchambwa, Elizabeth Michael aliweza kuwachamba. Na hii situation bwana huweza kutokeaga tu kwa sababu tunajua binadamu wanakuaga na mambo mengi sana, so sometimes kila kitu inabidi tu kifahamike hivyo, na kingeweza kutokea kwa bahati mbaya au kwa situation yoyote, lakini ndio hivyo lishatokea. So kama kuna hatua nyingine zinaweza kufuatwa watu hawa hapa kusameheana na kila kitu kikaendelea, basi wangefanya hivyo, ingekuwa bora sana. So tumeona Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wameweza kumunfollow Zari the Boss Lady, ambapo kila mmoja aliweza kushtushwa, lakini pia kitu ambacho kipo ni baada ya vile ambavyo Diamond bado ameendelea kumfollow Raphael JR, kwa sababu ni kama vile huyu angetakiwa mtu wa kwanza kabisa kuwa unfollowed kama Mtoto huyu hapa angeweza kusababisha chochote kile kiweze kutokea kati ya mahusiano ya Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz, lakini all in all inaonekana kabisa hakuna kitu chochote ambacho kiliweza kusababisha kwa upande wa Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz kutokana na ile tukio ambalo aliweza kulifanya Raphael. So bana, hapo unaweza kuona kabisa akaunti hiyo hapo ina followers 43.2K, ikimaanisha 43,200, lakini pia Diamond Platnumz ikionekana ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kufollow akaunti hiyo hapo. So unaweza ukaona mapenzi makubwa ambayo yapo kati ya mtoto wa Zari the Boss Lady Raphael, lakini pia na Diamond Platnumz. So bwana Tiffah ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimpenda sana kaka yake ambaye ni Nillan, na kitu hicho hapo kimekuwa kikijionyesha wazi kabisa na kila mmoja amekuwa akiliona dhahiri, na hii yote ni kwa sababu tu vile ambavyo watoto hawa hapa wameweza kukua pamoja, lakini pia mazingira ambayo wameweza kulelewa, basi ingekuwa ngumu sana kwa watoto hawa hapa kuweza kuwa tofauti, bali kila mmoja akionekana akimrespect mwenzake, lakini pia kila mmoja akionekana kwamba anampenda mwenzake in one way or another. So kitu hicho hapo ni kitu kikubwa sana ambacho Zari the Boss Lady lazima ajivunie kuwa na watoto kama wale pale, kwa sababu watoto wale pale bwana ni moja kati ya watoto ambao wako very very special, lakini pia wako very very funny. Unaweza ukaona ni jinsi gani ambavyo watoto hawa hapa wamekuwa wakifanya vitu vikubwa sana, lakini pia ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakionekana wako very very systematic, lakini pia ni moja kati ya watoto ambao wanaonekana wako very very humble. So unaona bwana, vipaji vya watoto wa Zari the Boss Lady vimekuwa vikionekana sana waziwazi, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikimgea heshima kubwa sana Zari the Boss Lady na kuonekana ni mmoja kati ya wamama ambao wamekuwa wakitunza sana watoto wao vyema, na kila mmoja amekuwa akiamini kabisa Zari na Nillan basi ni moja kati ya watu ambao wangeweza kuwa the best kid muda wote, kwa sababu kila kitu ambacho amekuwa akikifanya ni kitu ambacho ni positive, lakini pia ni vitu ambavyo kila mmoja angependezewa kuangalia na kila mmoja angeweza kufurahia kwa kila kitu ambacho ameweza kukifanya Nillan na Tiffah. So kitu hicho hapo ni kitu kikubwa sana ambacho ni cha kuzingatiwa, lakini pia ni cha kuweza kupendwa kwa kila mtu, kwa sababu kila mmoja anajua ni jinsi gani ambavyo Nillan na Prince Tiffah amekuwa wakifanya mambo yao, lakini pia amekuwa wakiwa karibu, lakini pia wakiwa ni moja kati ya watoto ambao wana baba mmoja, lakini pia na mama mmoja ambaye wote wakiwa hai, ikiwa mmoja ni Diamond Platnumz na mwingine ikiwa ni Zari the Boss Lady. Bwana mtazamaji wangu, una maoni gani kutokana na kila kitu ambacho nimeweza kukusanukia? So unaweza kudrop comment yako hapo chini na kuweza kusema chochote kile ambacho unahisi kabisa kipo sawa, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kutani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.